Hii ni mashine nyingine, ni mashine hatari sana, ni mashine ambayo mabibi walikuwa wanajivunia sana. Wakati fulani mboga tulikuwa wanaichemsha alafu wanaminganya minganya hivi kama kifungu hivi, wanaweka na pilipili tunakula, kama unavyoona chunga vile inavyouzwa au ngogwe. Watu wa Tanga kule wanaijua sana bana. Hii dawa ina siri nzito sana. Sasa mimi leo nataka nikufichulie machache ambayo huenda wewe ulikuwa uyajui, na nataka kupitia mimi basi uweze kuyafahamu. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe au like, comment na kushare. Lakini moja kwa moja ndio ujiunge katika Facebook Dr. Kapilima, maarifa yangu au Mbwiche Wagi dawa za asili. Lakini Instagram Khalidi Kapilima, Kapilima Abu Mchawi 88, wakati TikTok Kapilima The Great au Kapilima Spritual. Gongo la Mboto mwisho Dar es Salaam Tanzania ndiko tunakopatikana. Karibu jipatie dawa za jumla na rejareja, tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa gharama nafuu kabisa. E bwana, huu mgagani. Mgagani ni dawa kiboko sana, na nataka ufahamu hapa siri nzito ambazo zimeficha katika mti huu. Kwanza kabisa inaondoa sumu kwenye hini. Mgagani ukiwa unakunywa inaondoa sumu kwenye hini, lakini inatibu magonjwa ya fangasi, magonjwa ya saratani, magonjwa ya uchochezi wa papo kwa papo, inakwenda kupambana. Lakini inapambana na yabisi, inaponya majeraha, inatibu pumu, lakini inazuia ukuaji wa uvimbe. Kama una uvimbe na unataka usiendelee kukua, basi paka mgagani na uwe unakunywa mgagani. Lakini kutuliza maumivu, una maumivu yoyote basi inakwenda kutuliza. Lakini kuhara damu, wenye matatizo ya kuhara damu na matatizo ya tumbo, mgagani ni dawa nzuri sana. Lakini kwa tiba ya kikohozi, inasaidia usagaji wa chakula, inatibu sikio, lakini maumivu ya uterasi na maumivu ya neva, mafua makali yenyewe inakwenda kutibu huu mgagani. Mgagani inapambana na sukari. Kwa hiyo wale wenye magonjwa ya sukari, wenye ugonjwa wa kisukari, mgagani nzuri sana. Lakini inatibu matatizo ya macho yaliyovimba, lakini matatizo ya macho, huu mgagani utomvu wake. Lakini ndiyo dawa ambayo inarudisha joto la mwili kwa kasi kubwa sana, huu mgagani. Mgagani ni dawa ambayo ukinywa wewe mwanamke, uchi wako au uke wako unakuwa una joto wa asili na unakuwa mtamu sana. Kunywa chai yake hii na huya majani yake mgagani. Mgagani ni dawa nzuri sana ya mapenzi, watu wanaita mkabiri shamsi. Ni dawa ya biashara, ni dawa ya kuvuta utajiri hii mkabiri shamsi au mgagani. Lakini ndiyo dawa ambayo tunatumia sana katika kuvuta mapenzi. Kichukua huu mgagani ukichanganya na kibani mashtaka, ukachanganya dawa zingine za mapenzi ukachoma, basi nzuri sana. Lakini ni dawa ya kuoga ili watu wakufurahie, watu wakupendeze. Mkabiri shamsi ina maana kwamba inakabili jua huu mgagani. E bwana, mimi ni Dr. Kapilima, Kapilima Wizard, Kapilima Spritual, the King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, Gongo la Mboto mwisho Dar es Salaam Tanzania ndiko tunakopatikana. Karibu sana.